La ulimwengu.
Eh.
Furaha aina gani?
Eh.
Nataka furaha aina gani wana Simba?
Eh.
Mwana bwana.
Kuna watu walizimia baada ya kwenda robo finali.
Hello, sisi hatusubiri sio na mimi.
Eh.
Na pressure nazo, lakini sisi bila niliwaambia watu.
Eh.
Wakati mnakuja kuniuliza nyumbani, ukasema kwamba sisi tutaingia kwa kishindo.
Eh.
Oh, sijui tarafu, sijui nini. Leo tumeumeda zile tatu zao, tukalipa na nyingine tatu. Nataka nini waandishi habari?
Kwa mlikuwa mnalipa watu hapo?
Sasa sisi zao walitufunga mamu wale kwa goli tatu.
Eh.
Sasa leo tumerudi.
Zile za mwaka 2021 zile.
Na leo tumerudisha.
Msemaji wao amesema kwamba kama nyinyi mna kisasi, lipeni tano za Yanga.
Ndio aliposema sasa leo imemkuta tano tumelipa na moja tumeongeza sita.
Eh. Eh?
Blaza, Simba ni timu moja katika Tanzania, katika Afrika, timu inaonyesha maajabu, hakuna kama Simba
Eh. Kwa Pacome mjadala tunaufunga Pacome na Chama.
kabisa. Chama zaidi, chama zaidi mwanangu, Chama Pacome hawezi kuingia Chama.
Eh. Eh. Ah, shukrani mtaki.
Asante wangu, chacho baba yao.
Ah.
Anishe na Chama, lakini kwamba yuko Simba na ameondoka, hakuna mjadala. Kuna siku ataondoka.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba nyinyi mna furaha Chama kuendelea kuwepo?
Sana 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 nimesema. Mchezaji mkubwa kama yule mwenye viwango vile Afrika, ni klabu gani duniani au Afrika hii ambayo haitamani kuwa na Chama? Haipo.
Wao wanataka tumwache wamchukue aondoke.
Klabu yoyote inatamani kuwa na Chama.
Kwa hiyo wale wanakuwa wanamfananisha Chama na Pacome leo hii.
Nimesema kabla hamjafika hapa, nimesema hivi, mimi Mgalilaya nimejitolea rasmi kuanzia leo, awe mchambuzi, awe mtangazaji, awe mshabiki, yeyote atakayemfananisha Chama na takataka yoyote kwenye hii nchi, na mlamba Mambata,
Mimi Chama ni Kevin De Bruyne wa Simba. Chama ni Kevin De Bruyne.
Mimi ndo nilompa mbuzi Chama mimi.
na
Jana Pacome
Kama unakumbuka mimi ndo nilompa mbuzi Chama mimi.
mlamba Mambata.
Unakumbuka Chama?
Mimi sio mganga wa kienyeji, mimi sio mtabiri.
wanashinda goli 4, wanaongea maneno mengi. Tumefuzu mwaka jana hapa kwa goli 7.
Mwangalie Benchika, tazama mechi anayotengeneza, tazama game plan yake, tazama game approach, alafu tazama anachokuja kukupa uwanjani.
Wauni.
Benchika anaweza akaja na timu akaamua kufunga duka lake, akafunga goli moja, ameua biashara. Kuna mechi kama ya leo, kaamua wanawataka, kawakimbiza muda wote, kilichotokea umekiona.
Wale si walitukana sema hawa wazee.
Nani kati yetu hapa angeweza kusema wanakula sita?
Kwa hiyo mimi naomba niulize kitu kimoja. Ikija ikitokea katika makundi labda tuseme tu sheria ikienda mrama, mkaja mkaingia mkakutana na Yanga huyo hapo vipi? Ndio tunawataka.
Namtaka, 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 namtaka.
Ndio tunamtaka. Kesho.
Na kesi naye, na kisasi naye kuliko hiki, na kisasi naye kuliko hiki.
Tunamtaka huyo. Huyo ndio tunamtaka.
Namtaka leo kesho.
Tuna rabi yake. Yanga tuna yani ana